Unajua ndoa zina vitu vingi sana. Mahusiano haya nyie acheni tu. Ila ninavyoongea kuna watu wananielewa. Kuna wakati watu wanapitia wakati mgumu. Unalikuta li mwanaume alifumania lady handed. Alisema wanaume kamata ni kamate nyinyi.
Uliongea na rafiki yako mmechongenge Wolper?
Nani? Ah, mwache, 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 mwache.
Ya kumfariji.
Kumfariji nimemfariji, nampenda rafiki yangu, hana shida. Unajua Jackie yuko kama mimi tu. Ni watu ambao sisi tuna
Cheka kwanza. Cheka kwanza.
Jamani sina tosha, nadhani natosha. Yaani sisi tuko very transparent. Tuko yani tunavumilia.
Unauza mengi.
Unajua uvumilivu unatakiwa, tunavumilia, watu hawajui. Tunavumilia sana. Unakaa na mtoto wa mtu miaka 5 6. Mwaka una miezi mingapi? Siku umekaa naye tu. Hivi mnadhani kuna shida gani huko ndani? Kuna heka heka nyingi. Lakini watu wakiona
Lakini nyinyi kama wasanii wa kike mnajiteteaga nyinyi.
Mna mama kujitetea. Wanaume mnazingua sana by the way sometimes. Wengi wao. Na wanaume ndio mnaharibu mambo.
Kwamba tunataka kusema wanaume wote ambao wanakutana na wasanii wa kike maarufu ndio wana matatizo.
Hivi umepata mwanamke. Baadhi ya wanaume kwa kweli wanashindwa kutendea haki ndoa zao. Baadhi ya wanaume, sio wote. Kuna wanaume wengine ma gentleman, wanathamini mwanamke wake, anamheshimu hata kama akisema nataka kufanya, lakini anafanya, anahakikisha mwanamke wake fanya hajui. Wewe una mwanamke wako Mwananyamala, unakuwa na mwanamke mwingine Kimada Kinondoni, na habari hazitafika. Alafu wanawake siku hizi walivyokuwa hawana adabu, anataka achukue wewe akamlingishie nani, akamlingishie mtu wake. Niko naye mchana unatamba yeye, jioni natamba mie, na kukanyaga na kuua na shingo yako navunja. Unanitambia, unachukua bwanangu afu unanitambia. Unaweza kutamba hapo, unatamba. Haya, nimemwacha, mchukue yule pale. Unamwacha tena kijana watu anza kuhangaika. Pumbavu kabisa. Niacheni enjoy. Jamaa simu inaita.
Shilole, simu inaita huko kwenye ache leo.
Oya wanangu Simu inaita USA, simu inakata nipo UK.
Mapokeo.
Watoto wa siku hizi hawana tabei, wanapenda. Unasikia mwanangu? Watoto siku hizi hawana tabei. Yaani heshima kwanza, mtoto anavuta shisha wa kike na miaka 20, anavuta shisha, anavuta bangi, anavuta sigara, anakunywa pombe, anakesha klabu. Hii ndio maana wamechoka. Shemeji yenu yuko kazini. Kwa hivyo namuelewa. Alafu sio pia wa mtu wa mambo kama eka eka kama hizi sana. Kwa hiyo mimi natakiwa nifanye mwenyewe. Na ushasikia nimetoka nafanya kazi wangu. Yes.
Basi mshauri
Amebariki, amebariki.
Amebariki vizuri sana.
Ana nafasi yote kwenye Shishi Food, maana ameshakuwa mchumba official.
Of course lazima ana nafasi kubwa. Kwa nini asiwe na ana nafasi?
kama mshauri una au ndani.
Nafasi yake ni nani Shishi Food?
Nafasi anayo kubwa kama mwanaume wangu mtarajiwa, mume wangu.
Sasa mwanaume na biashara, yani biashara Shishi Food iko
Ah jamani, hebu acheni kunichanganya jamani. Vipi? Mbona mnataka kunifanya nichanganyikiwe? Ni mume wangu inatosha. Kama mtaka afanyeje? Neno tu kunihendo na kuwa na furaha. That's the big thing of my life.
Nice.
So what do you want to say about that?
Na hakuna lolote la kusema.
Guys, please. Yeah, tulieni, hebu niacheni.
Sawa.
Hii champagne itakuwa ishuki.
Ina eti iache ishuke, lakini tunafurahia pia kufahamu.
Wewe ngoja nikuulize. Wewe utakuwa na amani na furaha, utaenda kukaa ukaagize misosi ukale ukanywa vinywaji kama huna amani ya moyo? Basi mimi nina amani ya moyo.
Mbona yeye mkose, yani
Pete ile kwa kweli nisiwa iya amna, haipo. Haipo kwa sababu gani? Ilikuwa kubwa haikunitosha. Yaani tunajua mambo ya surprise. Kwa hiyo iko kwa Sonalo amempa siku 7 irekebishe, itakuwa size yangu.
Okay, na ni thamani yake alikwambia?
Yeah. Kwa kweli mambo ya thamani, unajua tena kijana yuko vizuri, kwa hiyo kuhusu mambo ya hela kwake sio tatizo. Kwa hiyo najua tu hata anajua vitu ninavyovipenda. Sana naye mwenyewe anakulaga ma bling bling, anajua vitu vyangu vya Sonala vinakuaje. Kwa hiyo lazima awe kwenye hype.
Vido hapo nataka niongezee hapo.
Yeah.
Kuna kauli kaimalizia hapo Shilole kwamba si unajua vijana shemeji yenu yuko vizuri, mambo ya pesa kwake sio tatizo.
Of course.
Kwa hiyo watu watoe ile notion kwamba dada Shishi analea mtu.
Ai tena waitoe. Mimi silei mtu, mimi nalelewa sasa hivi jamani.
Au anachukua
Si nishaambia tangu mwanzo. Sasa hizi nina mtu wa kusaidiana naye kwenye maisha.
tofauti na hapo nyuma.
Makofi kwa shemeji yenu jamani. Nimepumzika dada yenu.
Angalau umechoka, walikuwa nakutesa, unawaza watoto, uwaze mume, jamani, mpaka nyumbani matatizo yao nakwambia.
Angalau. Nilichoka. We. Ila nyie wana nani kiongozi? Kata nani? Kata video.
Umemwita mtarajiwa.
Kumbe bado mnaendelea.
Nimependa ulivyomuita mtarajiwa. Ya maana umeridhia na hata alivyosema anatamani kukuoa pale siku ile ukakubali. Haikuogopeshi wenzako wanatoka ndani ya ndoa?
Mimi siogopi, whatever is can, whatever.
Maisha ndo haya haya. Kuna watu saizi ninavyoongea na wewe wana mamelazo hospitali, wana pressure kwa sababu hawako sawa, wana pressure za mahusiano, wana depression. Kwa hivyo wewe ukimpata mtu mnayependana wenyewe, unaona kwa sababu mnapendana, maisha yaendelee tu.